Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa ligi mbalimbali ulimwenguni zinaelekea ukingoni, basi tunashuhudia kupitia mataifa mbalimbali kwa makocha wao wakuu tayari wameanza kuviita vikosi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kimataifa, ambapo tunashuhudia ndani ya mwezi wa sita kwa kalenda ya FIFA basi kutakuwa na michezo ya timu za taifa ama michezo ya timu za taifa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia nchi ya drcongo, basi kupitia kocha mkuu wa kikosi hicho Sebastien Desabre, raia wa Ufaransa, ameweza kukitangaza kikosi cha wachezaji 27 cha timu ya taifa ya Kongo ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo utakaochezwa tarehe 17 mwezi wa 6 2023 dhidi ya timu ya taifa ya Gaboni, ambapo tunaona kwa upande mwingine kikosi hiki kimesheheni wachezaji wengi kutoka bara la Ulaya na bara la Afrika, ambapo tunashuhudia timu ya taifa ya Kongo imeweza kuwa na wachezaji ambao wanatokea katika ligi kuu Tanzania bara. E bwana, kama wewe ni Mtanzania unaishabikia ligi ya Kibongo, hebu bonyeza like katika video hii, kwa sababu ligi hii kwa sasa imekuwa ligi pendwa na tayari baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi hii hapa ya Kitanzania wanaitwa katika mataifa yao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii inadhihirisha ligi yetu ya Tanzania imekuwa. Sasa ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji 27 wa timu ya taifa ya drcongo ambao wameweza kuitwa na kocha mkuu Sebastien Desabre, ambapo tunashuhudia ni kikosi heavy, kikosi cha mastaa kutokea ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Tukienda kuanzia kwa magolikipa ambao wameweza kuitwa katika timu hii ya taifa ya drcongo ni magolikipa watatu. Golikipa wa kwanza ni Bagio Siadi. Bagio Siadi ni golikipa anayecheza katika klabu ya TP Mazembe ya hapo nchini Kongo, na ndiye mchezaji pekee kutokea katika nchi ya Kongo ambaye anacheza ligi ya ndani, yani ya Kongo, aliyeweza kuitwa katika timu ya taifa ya Kongo. Sasa kwa upande wa golikipa mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Lionel Mpasi. Lionel Mpasi ni golikipa ambaye anacheza katika klabu ya Rodez FC katika ligi kuu ya Ufaransa daraja la pili, yani ligi daraja la pili kule nchini Ufaransa. Lakini golikipa wa tatu ni Esdras Kabamba. Esdras Kabamba ni golikipa anayetokea katika FC Leopard ya Kenya. Kwa hiyo ni golikipa mwingine kutokea ndani ya bara la Afrika ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya drcongo. Lakini kwa upande wa mabeki ambao wameweza kuitwa na kocha Sebastien ni mabeki 10, hii ikionyesha kwamba timu hii ina walinzi wengi bora barani Afrika. Tukienda kuanzia mlinzi wa kwanza ambaye ameweza kuitwa ni mlinzi anaofahamika kwa jina la Chancel Mbemba. Chancel Mbemba ni center back huyu kifaiki ambaye kwa upande mwingine mchezaji kwa sasa anacheza Olympique de Marseille ya kule nchini Ufaransa, ligi kuu ya Ufaransa. Ni beki ambaye pia amepita katika klabu ya FC Porto ya Ureno. Huyo ni Chancel Mbemba. Lakini center back mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Henoki Inonga Baka Varane. Huyu ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Hakika beki huyu anastahili kuitwa katika kikosi hiki kutokana na ubora ambao anauonyesha pindi anapopewa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kocha Sebastien ameweza kumuita. Lakini beki mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Asu Masuaku, ambapo Asu Masuaku ni center beki ambaye kwa upande mwingine kwa sasa anacheza klabu ya Besiktas ya kule nchini Uturuki na pia amepita katika klabu ya West Ham United ya nchini England. Lakini kuna beki mwingine ni Dylan Bosmica, ambao beki huyu anacheza Maccabi Haifa ya Israeli. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Jordan Ikoko, ambapo Jordan Ikoko anatokea katika klabu ya Pafos ya Cyprus. Beki mwingine ni Rock Bushiri kutokea Hibernian ya Scotland. Beki mwingine ni Asenzola. Asenzola watu wengi tunamfahamu, huyu ni beki kutokea Wydad Casablanca nchini Morocco. Beki mwingine ni Mevel Bop. Beki huyu anatokea katika klabu ya Standard Liège ya nchini Ubelgiji. Na beki mwingine ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Kongo ni Vitali Nsimba kutokea Bordeaux ya nchini Ufaransa, ligi daraja la pili. Na beki mwingine ni Amel Mukoko, huyu ni beki kutokea Difaâ Hassani Jadidi ya nchini Morocco. Lakini katika eneo la viungo midfielders, basi kuna kiungo anaofahamika kwa jina la Anuel Shibola. Hanuel Shibola anacheza Al Limassol ya kule nchini Cyprus. Lakini kuna Samuel Moutoussamy, huyu ni kiungo kutokea klabu ya Nantes inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa. Lakini kuna Omenuke Mfulu kutokea Las Palmas ya nchini Spain kule ligi daraja la pili. Kuna Anuel Lusamba kutokea Alanya Sport ya nchini Uturuki. Kuna Meschack Elia kutokea Young Boys ya Uswizi. Kuna William Balkwisa kutokea Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji. Kuna Theo Bongonda kutokea Cadiz ya Spain. Kuna Gael Kakuta kutokea Amiens Soccer Club ya ligi kuu ya Ufaransa kule. Kuna Makabi Lilepo kutokea Al Hilal ya Sudani. Lakini kwa upande wa washambuliaji ambao wameweza kuitwa na kocha Sebastien katika timu ya taifa ya DR Congo, kuna Aldo Kalulu. Aldo Kalulu anatokea klabu ya Sochaux inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Ufaransa. Kuna Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, top striker barani Afrika. Mayele kutokea Yanga Sports ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo, ambapo tunamshuhudia Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kunako michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuna Jonathan Bolingi, huyu anatokea katika klabu ya Buriram United inayoshiriki ligi kuu nchini Thailand. Lakini kuna Chandraki Akolo kutokea Santi Galeni ya kule Uswizi. Lakini kuna Yoane Wissa, huyu mchezaji anacheza katika klabu ya Brentford inayoshiriki ligi kuu nchini England. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 27 waliotangazwa na kocha Sebastien wa timu ya taifa ya DR Congo. Wachezaji wanaocheza ligi ya ndani Afrika ni wachezaji 7 tu, na wachezaji wanaocheza ligi kuu Tanzania bara walioitwa katika timu ya taifa DR Congo ni mchezaji Fiston Mayele na Henock Inonga Baka Varane. Kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, nenda eneo la comment ka comment, wewe ni mshabiki wa timu gani na je umefurahia mchezaji gani kuitwa? Je, ni Mayele ama Inonga? Ka comment hapo eneo la comment. Asante, bye bye.